Oya, wanakwambia tazama bonge la party ambalo limewaka, ndo maandalizi kabisa unavyoyaona. Party leo ni birthday ya boss kabisa, boss mwenyewe. Kama unavyoona maandalizi yamewaka na chips zenyewe zinaonekana na mpishi mwenyewe. Acha nianze na mpishi maana naona vitu ni vitamu sana. Za asubuhi mamangu.
Salama.
Mwingine akoje?
Fresh tu.
Nakuona.
Yeah.
Umewaka na kati kwa jikoni.
Ndio.
Pendeza kwa nini wakati watu wakiwa jikoni waga anafaa kukaa vitu vya kiboaboa sana?
Pendeze, sitaki kuboeka.
Nikiona fahamu imechukua shilingi ngapi labda chips ambayo umeweka hapo kwenye chungu yako?
Laki hiyo. Laki hiyo.
Laki moja tu.
Yeah.
Nimechukua. Mafuta je?
Mafuta hiyo 50,000.
Ah, unajua tena moto unasumbua, za asubuhi dadangu.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Umewaka dadangu.
Nakwambia mambo
Uko jikoni wakati umewaka hivyo.
Ndio vizuri kwa sababu hii kwanza ni group ya VIP.
Yeah.
Kamati ya maandalizi iko fiti. Kwa hiyo lazima tufanye nini? Tupendeze.
Yeah. Ila unavyohisi party ya leo itakuwa imewaka kama vipi?
Itakuwa imewaka sana, yani sana sana.
Kwanza unaitwa nani mwana watu hawajui jina lako? Unavyoongea unafanania una jina nzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Adina.
Adina.
Yeah.
Ndio jina lako kabisa.
Yeah.
Jina la wazazi na baba na mama.
Eh.
Au sio?
Au ndio.
Kwenye sherehe hii mwenye birthday ni nani yako labda?
Ni sister tu wa kwenye village, kwa hiyo ndo ameamua kutufanyia kitu kama na hichi.
Yupo Marekani ama yupo mkambini?
Yupo USA.
USA.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kitu kwa ajili ya sister yako wa village.
Yeah.
Au sio?
Au ndio.
Unaweza kumwambia nini kuhusu birthday leo?
Mimi namwambia tu aendelee tu kutusapoti na vitu kama hivi.
Ya, kama unavyoona nipo na CEO wa Birthday leo. Kama unavyoona bwana, maandalizi yamewaka, yamekaa. Ila nataka tumfahamu CEO mwenyewe ambaye amefanya maandalizi yaonekane na amefanya uso wa watu na furaha kwa sasa. Acha nimfuate mama, inakuwaje mama yangu?
Fresh.
Mwingine koje?
Poa.
Umewaka
sana unyama yani.
Unaona kama mmesukwa hapo, umechukua shilingi ngapi?
Hapa 20,000.
Mbona kamati yako imekaa vizuri ama kuna vitu ambavyo havijaenea?
Yani ipo simple, ipo fresh.
Yeah. Ni kitu gani ambacho kama kukiona kwenye party utafurahiwa nacho?
Eti
ni kitu gani ambacho kama hujakiona kwenye party utafurahiwa?
Kama sijakiona kwenye party sitafurahiwa.
Yeah.
Kama brandi zikikosa hapo bado sherehe bado yani itakuwa inacheza cheza kidogo kidogo.
Unataka watu wenye brand yao.
Wenye brandi.
Au sio?
Yeah, kama mimi hivi.
Kama wewe mwenye brand yako. Unajibezi na kazi gani?
Mimi jikoni au?
Tu ndo brand yako hiyo.
Yeah, ndo kazi ya mwanamke.
Au sio?
Ndio.
Wageni rasmi na kina nani labda ambao unaona brand yao kabisa?
Kama wakina nani? Kwenye kundi yangu au?
Yaani wageni rasmi kwenye party ambayo itafanyika mida ya saa 8 kama sijakosea.
Yeah, kutakuwa Weleja atakuwepo, Amina atakuwepo, Adina, Priska, wote yani. Wote ni wenye brand yao.
Wenye brand yao.
Yeah.
Au sio?
Au sio?
Kwa neno moja tu Bima TV na mwenye birthday yake ambayo itafanyika mida ya baadaye.
Yeah, kwenye mwenye birthday natakia miaka kokoko kokoko ya, na pia kwenye party hii naomba amani tu. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie iende salama tu. Na pia nawatakia hata TV naitakia upendo sana, naipenda na naomba izidi. Ya, izidi, yani kazi yao izingatie zaidi ya hapa. Ya, Au sio?
sio. Mbele na moja mume wako. Umesema mpenzi mume wako, mbele na moja mume wako kwa ajili ya birthday leo.
Ya, namtakia maisha marefu, yenye amani, yenye upendo na furaha tele. Yeah.
Of course ulikuwa nami Mr. Kamali Kadogo kutoka ziara, nyuma kamera ni Mustafa Ridi. Tuko kwenye maandalizi ya bonge la party ambayo itafanyika saa 8. Bwana usisahau kuwa PDB atakuwepo bwana. Yaani mimi bado Mr. Kamali Kadogo.